Yaani pesa iwepo mpaka kwenye vitu ambavyo mtu anaweza kavidharau.
Mm.
Nikawa nimetaka kuwekeza pesa yangu. Alafu mimi sasa niwe kama mkurugenzi.
Okay.
Nienda kutembelea majiko yangu ya chips nini. Ndio mawazo yangu yalikuwa ni mazuri, lakini sikujua kwamba huko sifiki yani. Yaani mimi nilikuwa nawaza hayo, mimi nilikuwa sijui kama wewe unavyowaza unaonitazama hapa.
Okay.
Umeweka hela benki, kuna hela unazo, kuna mawazo ambayo unayo ni mazuri, lakini huwezi kujua ni mpango gani ambao uko mbele yako.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana ukajifunza kumuomba Mungu kabla hujafanya kitu chochote kile. Sasa wakati nimeanza biashara pale, nikawa sikutaka kukaa kwa ndugu yangu yoyote.
Okay.
Nikataka kuishi mwenyewe na hela, mimi siwezi kwenda kulala kwa mamangu mkubwa.
Mm. Sawa.
Kwa muda ule nikasema siwezi kupanga kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa na vitu vyangu nimeviacha Arusha. Kwa nilikuwa nataka nitengeneze mazingira tu mazuri.
Yeah.
Baadaye nilikuwa na mchumba mzuri anaitwa Mary, yuko Arusha kule.
Mm.
Ndio nilikuwa naona yule ndio future yangu kabisa, nilikuwa nampenda sana yule mdada yule.
Mm. Okay.
Sasa yeye mwenyewe nimemwachia maagizo kama ngoja niende nikaweke mambo sawa. Na hata mimi wakati naondoka nilimuaga, nimwambia mimi napiga dili hapa. Na alikuwa anajulikana ni mchumba wangu. Alisumbuliwa sana.
Yeah.
Alisumbuliwa sana, lakini nilikuwa nimemuaga.
Mm.
Sikumstukiza, nilimwambia mimi napiga hela hapa, naondoka, naenda natengeneza maisha, afu baada ya muda nitakuita uje tukae wote.
Okay.
Tukakubaliana. Kwa hiyo nikamwambia mahali ninapoenda, lakini nilimuonya, yani hata kama aweke kisu shingoni, asimwambie mtu mimi niko wapi.
Mm.
Hiyo ni hatari, mwanamke sio mtu wa kumwamini.
Mm.
Japokuwa sijui nini nimwamini yule mwanamke, lakini mwanamke sio mtu wa kumwamini sana. Sawa, kuna watu wenye vifua, lakini mwanamke akiguswa kidogo anaweza akasema.
Okay.
Mimi nikawa nimeshafika zangu pale. Sasa na nikawa nimenunua kigodoro fulani hivi, nikawa naishi pale pale dukani kwangu.
Mm.
Usiku natandika kigodoro nalala. Sasa wakati niko pale nikaanza kutengeneza wateja sana. Sababu mimi nilikuwa ni mkarimu, mimi ni muongeaji, nikawa naongea vizuri na wateja. Nikimwona tu mtoto anapita, kwa sababu watu wana tabia kuzoea biashara fulani, naendaga kununua sehemu fulani.
Mm.
Nikimwona mtoto kaagizwa, nenda siku fulani, nenda kwa mangi, mangi wao wanaomjua wao, aenda kanunue, mtoto kaagizwa.
Mm.
Nikimwona tu mtoto amepita ameshikilia kitu mfukoni, kashikilia mfuko, namuita mtoto, unaenda wapi? Naenda dukani kununua nini? Mchele. Kiasi gani? Ambaye njoo, nampa lollipop, nampa zawadi, hata biskuti.
Okay.
Nanunua mioyo ya watoto. Kupitia hiyo style nikakamata watoto wengi sana mtaani pale, nikawa nimewajaza pale dukani kwangu.
Mm.
Wakipita na wazazi wao, mtoto anamvuta mama, twende kwa anko, twende kwa anko.
Mm.
Mama anashangaa, ashavutwa pale. Mama akija ananikuta na tabasamu, namkaribisha kwa ukarimu. Unajua kuna mtu ambaye unaweza kumweka kwenye biashara yako akawa sababu ya kukuharibia biashara.
Mm. Okay.
Alafu watu wengi sana wanawekaga watu kwenye mabiashara alafu hawafuatiliagi. Unajifanyaga huko busy wewe. Ni hivi, unaweza kuonaga biashara haiendi, kumbe tatizo sio biashara.
Mm.
Tatizo ni yule uliyemweka pale kwenye biashara yako. Sio mkarimu, ananuna, anajibu wateja ovyo.
Mm.
Yeye ni mtu ambaye anagubu, analeta kwenye biashara. Hata mimi mwenyewe naendaga maeneo mengi kununua vitu. Mpaka mtu unasema mimi nikitoka hapa dukani siwezi kurudi tena. Unafika kwenye duka unamwambia mtu unahitaji kitu, anaongea na simu.
Mm.
Anaongea na simu. Mtu unaagiza kitu, mtu anaongea na simu. Na mimi ni mteja, mimi siwezi kurudi hapo.
Mm.
Kwa hiyo mteja ana heshima yake, anatakiwa kuheshimiwa. Mimi nikawa nawaheshimu wateja.
Mm.
Imekata wiki tu hivi, nafunga hesabu na 400,000, 500,000. Nikaona kumbe biashara ni tamu kama walivyoniambia ndugu zangu. Kwa hiyo nikaifurahia sana ile biashara.
Okay.
Nikaa naenda kuemea mavitu, nikaona nini hapa mimi nishatoka. Sasa mambo ya anasa nini nikaacha, kwa sababu najua hapa niko kwenye biashara yangu.
Mm. Mm.
Ngoja nitengeneze pesa yangu. Uzuri mimi starehe zangu nilikuwa sipendi sana kula starehe na makundi. Kwenda sehemu na washikaji wengi, sijui wapambe, Mimi nilikuwa napendaga kuwa mara nyingi peke yangu peke yangu.
Mm.
Labda nikienda kuvuta bangi unakaa na washikaji, lakini wenyewe sijisahau. Nakaa kidogo, navuta afu naondoka.
Mm.
Mara nyingi nilikuwa napenda starehe za peke yangu. Naweza nikaenda nikanunua pombe na kunywa mwenyewe ndani. Sasa pale dukani ikawa duka lina limit sana.
Mm.
Asubuhi asubuhi saa 12 Dar es Salaam mimi nilikuwa nishafungua duka.
Mm.
Sio kama huku Mwanza watu wanafungua duka saa 5, eti sijui saa ngapi.
Ndio.
Watu wanafanya biashara kimazoea. Yaani pale asubuhi sana shafungua duka, shafanya usafi, yaani wateja usiku nafunga duka saa 6, saa ngapi, biashara ikawa imenoga sana.
Yeah.
Sasa ghafla yakawa anakuja mauzauza pale dukani kwangu.
Okay. Yeah.
Usiku naweza nikaa nimelala, nasikia vitu vinatembea kwenye mashelfu.
Mm.
Vitu vinatembea kwenye mashelfu. Nikiwa shetani nikiangalia hivi, nakutana na panya.
Yeah.
Wale panya mimi nikawa nawachukulia kawaida tu, panya panya tu wa kawaida. Lakini wale panya walikuwa sio panya wa kawaida.
Yeah.
Kwanza wale panya walikuwa wanene, wameshiba.
Okay.
Alafu wale panya wakawa wanakula biskuti, wanakula mikate, wanakula zile scones, wanakula maandazi, wanakula, wanakunywa maji.
Yaani wanatoboa toboa vitu wanakuwa wanaharibu. Nikawa nawawinda kwa sababu mimi nilikuwa nachukulia tu ni viumbe wa kawaida ambao ni waharibifu tu hawa.
Yeah. Mm.
Naweza nikawaua.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaweka mitego, nikaweka sumu, lakini hakuna.
Yeah.
Yaani wale panya walikuwa, sijawahi kunasa panya kwenye mtego. Naweka samaki, niwashawishi wasogee.
Yeah.
Sometime naona kabisa panya yule pale anakuja anafika kwenye mtego, namuona anaangalia ule mtego hivi, alafu ana cross, anabadilisha njia, anapitia njia nyingine, alafu anakuja kutokezea mbele ya mtego sehemu alikuwa anaenda.
Amekwepa.
Anakwepa kabisa, alafu akirudi hasahau, anarudi anashuka, anauzunguka mtego, alafu anaendelea na safari yake.
Eh.
Kwa ile style nikaona hawa sio panya hawa, hawa sio panya, ni panya wengine hawa kabisa hawa.
Mm. Ehe.
Kwa wale panya wakawa wananipiga sana hasara.
Mm.
Bidhaa zingine unaweza usiziuze, unakuta makopo ya Blue Band yameng'atwa vifuniko huwezi kuuza, unakuta sabuni zimetobolewa, mteja anakuja na kuagiza, ukimpa inamwagika.
Mm.
Kwa hiyo unaenda unabadilisha, ukichukua nyingine inamwagika, mpaka inakuwa kama ni vitu vya ajabu. Basi ikawa ninaendelea.
Ehe.
Lakini mimi mara nyingi mimi sikuwaga mshirikina.
Yeah.
Ushirikina labda alikuwaga nao mama yangu.
Okay.
Na mama yangu hakuwaga mchawi wala kuwa mganga. Yaani ni yale maisha tu ya tamaduni kwamba mtoto akiumwa na tumbo, si chembe ya moyo, kakate jani fulani anapelekwa kwa mganga, anachanjwa, ndio ulikuwa ushirikina wa hivyo.
Kiki. Yeah.
Aha. Sasa mimi pale nilikuwa katika maisha yangu ya utafutaji, sikwenda kutafuta pesa kwa njia hata kazini pale.
Mm.
Ni huko na wafanyakazi ambao wakifanya kazi hawajiamini, wanaenda mara mpaka wawe na hirizi. Mimi sikuwahi kufanyaga kazi kwa hirizi. Mimi nilikuwa nafanya tu janja janja zile tu zile na mambo yalikuwa yanaenda.
Mm.
Lakini siku nilikuwa situmii hirizi. Kwa hiyo nimeshafika sasa na pesa zangu nyingi, vita ya mafanikio naiona hii hapa ni kali. Ile ndio ikanishawishi mimi kuingia kwenye ushirikina. Kwa sababu nawaza ili tatizo nalifanyaje?
Okay.
Kwa sababu wale ni panya. Ni panya ambao sasa mimi kwa akili zangu nimeshawawinda, kwa akili zangu nimeshindwa.
Mm.
Sasa nikaanza kushirikisha watu, bwana kuna panya anakuja hapa, wakaanza kuniambia bwana, kwanza pale kulikuwa kuna frame kama 7.
Yeah. Mm.
Lakini mimi wakati nafika pale kupewa hiyo frame ya kwangu pale, kuna frame ambazo zilikuwa zimefungwa kama 6.
Yeah.
Frame ya 7 ndio iko wazi. Na ile frame ya 7 jamaa anauza mpaka watu wanapanga foleni. Jamaa anafanya sana biashara, yule jamaa alikuwa ni Mpare.
Okay. Mm.
Anafanya biashara. Naye alikuwa na hiyo style ambayo nilikuwa nataka kuifanya. Ana dogo ambaye atokagi dukani. Yaani unamwona tu ule usiku anatoka na alifurushi limejaa hela, anaenda nyumbani kwa bosi wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamsoma ule mchezo alikuwa anafanya jamaa, anaenda anaemea mzigo, anaita watu wamepanga foleni. Jamaa alivyoniona mimi nimekuja pale, frame zingine ni mjini lakini hazina watu. Sikujua, sikufanya upelelezi.
Mm.
Kama wewe ambavyo unapofanyaga kazi lakini unaenda kufungua kanisa, unaweka kanisa sehemu hujalifanyia upelelezi, unaenda unafungua biashara sehemu hujafanyia upelelezi, hujui ni mazingira gani ambayo yako pale.
Yeah.
Wenzako walifunga biashara, kulikuwa kuna sababu gani?
Mhm.
Mimi nimeenda pale bwana, kumbe kuna historia kwamba watu kila aliyefunguaga biashara pale hakuweza kufanikiwaga.
Mm.
Ila mtu mmoja tu ndio yule jamaa pale, watu wanamuogopa kwa sababu wanajua huyu jamaa ni mchawi huyu ambaye ameweza kufanya biashara pale.
Mm. Mhm.
Sasa alivyoniona mimi nimefika pale na mimi nafanya biashara pale, akatoa na mzani, akafungua kama duka lingine la nje, yani pale pale akawa yeye tena ameweka mfanyakazi mwingine wa nje, wanahudumia watu.
Mm. Yeah. Mm.
Imagine mimi duka langu liko pale, nimepata wateja sawa, lakini sasa wateja kafikia wakati sasa ni kunyang'anyana.
Yeah.
Mtu uko radhi aende apange foleni pale, wakati anaona pale bidhaa anaitafuta kwenye ile duka na mimi ninayo.
Mm.
Na mimi nimebaki nimesimama nje ya duka, hata wanionee huruma basi, hata waje kwenye biashara yangu wanunue. Watu wanasubiria uko radhi achelewe.
Yeah.
Ile kitu mimi nikaona hii kitu sio ya kawaida hii. Kwa sasa kuna mzee mmoja akawa alikuwa ni Mrangi.
Mm.
Yule mzee akawa anakuja pale kwenye biashara yangu, ananunua tu vitu vidogo vidogo, nusu ya sukari, si robo, mara nini.
Yeah.
Baadaye akaniletea kidude kimzizi fulani hivi. Kile kimzizi akaniambia hivi, naomba utafune hii dawa.
Mhm. Mm.
Ukishaitafuna hii dawa upikiche kwenye mikono yako, ukishaipikicha upake usoni, afu useme kwamba nataka wateja waje, niwe na mvuto. Nikamuuliza swali, nikamwambia kwani aliyekuambia mimi nataka hivyo vitu ni nani?
Mm.
Ama mimi nina shida ni nani? Akasema hapana dogo, usiwe mbishi, usifanye biashara hivi hivi. Hii dawa hii. Sasa mimi mtu amenipa dawa, mimi dawa sijamuomba, ananipa dawa.
Mm.
Mimi sijakuomba dawa, unanipaje dawa? Mimi sikumwamini yule mzee.
Mm.
Nikaa ninamkataa, ninamruka. Alafu ule jamaa alikuwa na mwanamke wake fulani hivi, naye ni Mrangi. Yule mbaba alikuwa ni mbaba, baba mtu mzima yani, ambaye labda alikuwa na familia huko, akajaga kuoa mbinti mmoja Mrangi, msichana tu.
Yeah. Okay.
Yule mdada akawa anakuja pale dukani kwangu, Anatumwa na mume wake, anakopa vitu. Yule mdada akaanza kunitaka kimahusiano, kwa sababu mimi ni kijana niko pale, na wengi wakajuaga hii biashara mimi sijaajiriwa.
Mm.
Unajua mtu aliyeajiriwa anajulikana.
Yeah.
Mangi mangi tu fulani hivi, sukuma fulani hivi, mchaga fulani, anajulikana huyu ameajiriwa huyu. Sasa mimi pale nilikuwa ni dukani kwangu, kwanza ninang'aa, nimevaa masilva manini, ninajiamini, yani ile wanaangalia hakuna mtu yote anayekujaga akaingia ndani ya duka pale, ni mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa akajua hii biashara ni ya huyu jamaa. Kwa hiyo wakujipendekeza madada wakuja pale kutaka kula, wao wanachukua vitu bure, wamekuja wengi.
Mm.
Lakini hiyo hawakufanikiwa kabisa. Hiyo mimi hiyo michezo nilikuwa sina.
Mm.
Mimi maisha ya kuhonga honga wanawake, hapana. Mimi nilikuwa nikitembeaga na wadada, wao ndio nilikuwa nataka dada ambaye ananipa mimi pesa.
Okay.
Ndio ilikuwa maisha yangu. Sasa bana, tukawa maisha yameendelea, lakini sasa ile kupoteza vitu ndani, naweza nikauza sana kwenye draw, naona hela zimejaa, nikija kuhesabu pesa zimepungua.
Mm.
Kila nikijaribu, nikamwambia kakaangu mmoja hivi, aisee kaka, mimi bwana, mimi biashara yangu sielewi. Yaani mimi pesa napoteza kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mm.
Akaniambia basi sawa. Akaniambia tuondoke tukupeleke sehemu. Nikapelekwa. Alafu nakumbuka kuna kipengele ambacho nimekisahau, hata kule sizani kama nilikizungumzaga.
Kipi?
Wakati nimefika pale Dar es Salaam, niliulizwa na kakaangu, hela umepata wapi?
Yeah. Yeah.
Nikamwambia bwana bro, mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, petrol station moja, nimepata pesa kwa njia hii ya kuibia wateja, kuiba mafuta kwenye kisima, na nikaondoka pale mimi na hela za watu.
Mm.
Akaniambia hiyo ni tatizo kidogo hiyo. Kwa hiyo twende sehemu nikupeleke ukajiloge kwanza, ukae sawa, ili mtu yoyote kama anakutafuta, wewe uchawi upo.
Mm. Ukaroge na hizo hela zako.
Wewe uchawi upo ndugu yangu.
Mm.
Uchawi upo, si shetani upo. Yaani mtu anaweza kukuloga usiwe kukumbuka nyumbani kwako.
Mm.
Mtu anaweza kukuloga ukamsahau mazima, yani na kufanyia ubaya.
Mm.
Wewe uchawi upo. Sasa nikamwambia nipelekwe sehemu nikawaharibu wale watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi pale.
Mm.
Mtu yote ambaye anahisi kwamba anaweza kaa kikwazo mbele yangu, tumloge.
Mm. Mm. Umroge asifuatilie.
Yeye asifuatilie. Sasa tukafika pale kwa mganga pale.
Mm.
Sasa mganga ananishawishi, akaniambia nitajie watu ambao unawajua watakuletea shida. Nikamwambia wa kwanza ni mdhamini wangu, aliyenidhamini kwa sababu anaweza akafuata kusumbuliwa.
Mm.
Wa pili wale wafanyakazi wa pale, kuna manager, kuna nani. Akaniambia tumuue huyo mdhamini.
Mm.
Nikamwambia hamna ise.
Mm.
Nikamwambia hamna, hapana. Hapana. Kwa nini dogo, acha ujinga, ni maisha yako, utakamatwa, utafungwa. Nikamwambia hapana. Yule mdhamini afe kwa sababu gani? Mimi siwezi kufanya hicho kitendo.
Mm.
Niliiba hela, alinisaidia. Hapana bana. Kwanza nina mpango, hata nikifanikiwa mimi nirudigi Arusha. Nikirudi Arusha nimfuate yule mama, nimwombe msamaha, nimpe hela.
Mm.
Kumuonyesha mimi nilikuwa sina nia mbaya, ni maisha tu magumu. Mimi nilikuwa sina nia mbaya, nilikuwa na nia njema.
Yeah.
Ila kuna vita tu vya maisha ambavyo vilikuwa vinanikuta hata nikiwa kazini. Nafanya kazi mara na meneja ananibia pesa, naibiwa hela, na mimi nataka hela. Yaani nitalipaje madeni? Kwa hiyo nikajikuta naingia kwenye mazingira ya kulazimisha kupata pesa.
Mm.
Ilikuwa ni vita. Kwa hata mimi mpaka naiba, ni ile vita tu, lakini sikutaka nimuingize kwenye matatizo. Kwa mimi siwezi kumuoa mama. Kwanza nikawauliza mnamuua kwa staili gani? Akaniambia hivi, unatupa jina lake. Ukishatupa jina lake na mtaa anaoishi, sisi tunaagiza majini na tunakupa muda ambao mama atakufa, na utapigiwa simu au upige simu kwa watu ambao wanamjua yule mama, uulizie, utaambiwa mama amekufa.
Mm. Yeah.
Mimi nikawa nimekataa. Sio nikamwambia bwana, wewe kama unanisaidia mimi kama mimi, watu wasinikumbuke, waendelee na maisha yao, lakini sio uwaue wao watu.
Mm.
Akasema basi sawa. Kwa hiyo pale nikaambiwa sasa nipewe kinga sasa ya kwenda kukinga dukani kwangu nisiwe napoteza vitu.
Mm.
Mganga akaniambia nimpe kwanza elfu ilikuwa kama 150,000 hivi, nimpe ya madawa.
Mhm.
Alafu akaniambia anataka kuja pale kwenye biashara yangu azike kitu pale mbele ya duka langu.
Mm.
Nikamwambia sasa unazikaje, kwenye mchanga ama kwenye kibaraza? Akaniambia tunapasua kile kibaraza. Nikamwambia sasa kibaraza cha watu, alafu pale saa ngapi utakuja na unakuwa umevaaje? Akaniambia mimi ni mganga, hii ni ofisi yangu, kwa mimi nitavaa kiganga. Nitavaa kiganga. Nikamwambia sasa watu sio watakuona, kwa sababu watu wanachelewa kulala, kuna madogo fulani ule usiku pale wanakaga wanacheza mpira pale. Aondoke. Akasema yani ni hivi, hapa mjini kila mtu na shughuli zake dogo. Ukiwa unafanya jambo lako la maendeleo hutaki kumwangalia mtu yoyote yule. Sasa akana anajaribu kuniambia maneno ya kunitoa woga. Basi nikamtoa huko alipo, palikuwa ni mbali kidogo. Kwa akawa amekuja Anazungukia maeneo karibia na biashara yangu, nikamlipia lodge. Kwa hiyo nikawa tunasubiria tu time kufunga biashara, yeye aje afanye mambo yake. Lakini moyoni nikawa nimeleta mganga hapa kwangu nini, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Baadaye mganga ikafika mida kama saa 6 hivi, nikakubaliana naye, nikampigia simu akawa amekuja. Alipokuja kweli kulikuwa kuna machali machali pale wanacheza cheza
Mida kama saa ngapi?
kwa kama saa 6. Yaani wale machali sio wakawa hawana sehemu pa kulala.
Usiku.
Wanakuja mbele pale, siku taa zinawaka kwenye ile maframe ni mengi.
Eh.
Sasa ni njia ya mtaani ile.
Ba.
Wanapiga boli pale, wanacheza kabisa mpira ndugu yangu, yani watu wako busy. Sasa mimi nataka kufanya mambo yangu pale. Na ukiwaambia wafukuze watu vijana wa mjini wale wabishi, wanawafukuza waende wapi?
Ehe.
Kwa hiyo mimi nikaachana nao. Lakini mpaka ule mganga anafika pale wakapungua pungua, wakakaa tu masela masela pale, wanafutafuta masigara pale, nikasema hao watajua wenyewe.
Mm.
Sasa jamaa akaja kweli, nilikuwa nimeshanunua simenti kilo 2 ya kuziba tundu ambalo niliambiwa kwa sababu kuna nazi ambayo haijatolewa kwenye lile jumba lake, ambayo imetunguliwa moja kwa moja kutoka kwenye mnazi.
Eh. Ehe.
Sasa imeletwa pale, imeandikwa andikwa maneno fulani hivi, tukapasua kibaraza pale, tukazika ile nazi pale na madawa. Akanomba pale, akaondoka, akaniachia madawa ya kupuliza kila siku asubuhi, dawa ya kudeki. Nikiwa na deki biashara pale kwenye duka langu ni deki na ile dawa. Alafu pia kuna dawa za kupuliza kwenye bidhaa.
Mm.
Nachukua dawa ya unga napuliza kila bidhaa. Kwa hiyo nikawa kama mchawi sasa, napuliza.
Ehe.
Kabla sijafungua biashara yangu lazima kwanza niloge kwanza. Napuliza dawa, napuliza dawa, nasema wateja waje, wasiende kwenye duka la jirani yangu. Kwa hiyo wateja bwana, tuna changamoto sisi wateja tunapoenda kwenye biashara za watu. Kuna watu wameshaweka masumaku yao ya kichawi. Unaweza ukajikuta unaenda kununua kitu sehemu ulikuwa hujakusudia kununua, au unanunua bidhaa ambayo inang'aa kweli inapokuwa kwenye hiyo duka ama kwenye hiyo biashara, lakini ukishainunua ukaitoa yale maeneo, inapauka, inatoka kwenye thamani ama kwenye ubora ambao ulikuta dukani. Kwa hiyo kama ni dawa ya kupumbaza tu wateja, uone kitu ni kizuri, ukishakinunua kukiingia nacho ndani unashangaa mpaka unajuta, hivi imekuja nikanunua mimi nimenunua hiki kitu, ukikirudisha haiwezekani tena.
Eh.
Ni mauzauza wapendwa. Yaani mtu ana bidhaa zake feki mbaya, lakini zimetiwa kini macho, unaona, unanunua, unatoa pesa zako. Sasa pale nikaa napuliza bidhaa zionekane, biashara iwe nzuri, lakini bado ile dawa bado niliona kama haijanisaidia. Kwa hiyo bado nikaa naendelea kupoteza hela.
Ehe.
Nakumbuka siku moja nilikuwa nimeenda Tandika kule viwandani, naenda kununua mchele kwa ajili ya stoku yangu ya chakula ilikuwa imeisha pale.
Eh.
Sasa nimenunua magunia, nimenunua dawa. Biashara nyingi zinakuwaga na maharage mekundu, kuna maharage yanaitwa kombati, kuna maharage sijui yanaitwa soya, kuna maharage yaani aina nyingi ya maharage.
Eh.
Kuna njugu mawe, kuna kunde, kuna choroko, kuna kila kitu.
Nafaka.
Nafaka, yani kila kitu kinachoitwa nafaka kipo pale dukani, ili mteja akija asikose kitu kwenye duka langu akaenda sehemu nyingine.
Mm.
Nimeenda nimeshaemea, nimeshaweka vitu hapo, nilikuwa nimebeba kama milioni 3, kama milioni 3 hivi mfukoni. Ndugu yangu, nimeshaemea vitu na kuja kuhesabu pesa imepungua, imekata.
Mm.
Pesa iko nusu.
Mhm.
Pesa imeenda wapi? Najipapasa, pesa imeenda wapi? Kwa hiyo nikawa nalalamika, duka linakuwa kama kaburi linameza pesa. Pesa zinatoka kwenye hakiba ya pesa yangu ambayo husiana na biashara inaingia pale.
Mm.
Mwisho ikawa kama vile hakiba yangu ya pembeni imeisha, nabakia na duka na ile pesa ambayo iko ndani ya duka. Kwa mbele nikawa naona kufilisika, nikawa naona kupoteza.
Eh.
Pale nikaanza kuwa sana mawingi, nitafanyaje sasa? Nilikuwa na pesa zinataka kuisha. Hamna ndugu yangu mwingine anayejuaga hiyo vita. Ndio wa kwanza kumshirikisha, kaniletea huyo mganga. Nilipomuona amenipa mganga sijafanikisha, sikutaka kumrudia tena.
Mm.
Sikutaka kumrudia aone kwamba nimeshindwa tena, hapana. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa pale dukani anakuja mara kwa mara. Anakuja, oya, naomba udi hapo. Kila saa 12 jioni anakuja, oya, naomba udi, naomba udi.
Ananua udi.
Udi tu ananua udi. Mimi najuaga wavuta bangi ndo zao. Mvuta bangi yoyote ambao umepanga katikati ya miji ya watu, wakiwa wanavuta bangi wanawasha udi kusudi kupoteza ile harufu ya bangi.
Eh. Ah.
Harufu ya udi ikichangamana na ile harufu ya bangi, kuna namna fulani mtu huwezi ukajua kama kuna mtu anayevuta bangi hapo ndani.
Inamezwa.
Inamezwa.
Okay.
Sasa jamaa anakuja anunua udi, anunua udi. Siku moja ikabidi nimuulize, oya, vipi mbona wewe kila ukija dukani kwangu ni udi tu? Hauna kitu kingine ambacho unanunua?
Okay.
Akaniambia, aisee, wewe hapo una matatizo sana. Ndio jibu lake la kwanza. Wewe una matatizo sana. Hii biashara yako ina shida hii. Unapoteza pesa kwenye mazingira kusana. Ni kweli. Ananiambia, namuona kama mvuta bangi fulani hivi. Ananiambia eti biashara yangu kuna mauzauza.
Mm.
Mwisho akaniambia, njoo kiwandani usaidiwe. Kiwandani ndo wapi? Akamwambia babu yangu ni mganga kutoka Tanga.
Mm.
Kwa kutoka hapa ulipo ni mtaa kama watatu hivi ndo anakaa. Kwa hiyo ukikubali unaweza ukaja tu nikakupeleka ukaonana naye ili aweze kukusaidia. Sasa niliposikia mambo ya mganga anaweza kanisaidia afu sio mbali. Nikasema basi poa. Jamaa akaja akanichukua tukaenda. Tumefika pale kwa babu yake, na siku hiyo nilifunga duka mapema kama saa 4 hivi.
Eh.
Nimefika pale kwa babu yake nikamsalimia, akaniambia nisiongee chochote.
Ehe.
Akachukua bao.
Bao.
Bao, yani kuna ramli mmoja hivi inaitwa bao. Biblia inasema kwamba tusio watu wa kupiga bao.
Eh, eh.
Hilo bao mimi nililiona, likachukuliwa bao likawekwa pale, nikaulizwa unaitwa nani, majina yako ya asili, yani jina ambalo ulizaliwa nalo kutoka kwa mama yako, wewe ni nani?
Ehe. Yenyewe. Eh.
Nikamwambia jina langu ambalo mimi naitwa. Akalitaja pale, akaanza kuandika kwenye kila ubao. Bao zilikuwa zimepishana, ni kama rail fulani zimepita zimepishana, mbao ziko kama mbao 12 hivi.
Mm.
Kadude fulani kametengenezwa kama kakibao fulani.
Mm.
Ehe. Alafu kana vimbao mbao vimewekwa kama papi, viko kama 12. Sasa kila herufi moja ikawa inaandikwa kwenye kibao kimoja, kama ni J, kama ni A, kama ni nini inaandikwa pale. Sasa akawa anaandika kwa chaki za rangi tofauti, akawa anaandika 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 anaandika.
Eh. Mm.
Baadaye akaanza kuyaona maisha yangu, ikaanza kunishangaza sana. Anayaona maisha yangu, anaona mpaka kule nilipopata zile pesa. Ananiambia, angalia kijana, unafilisika kijana, hizi pesa umezipata sehemu fulani. Lakini akaniambia kwamba huko ulipozipata huko, hizi pesa zinarudi huko zilipotoka.
Mm. Ehe.
Huwezi kaa na hizi pesa, zinarudi zilipotoka.
Mm.
Na umechafuliwa, wewe ni mchafu sana hapo ulipo. Wewe wamesha kuloga, umerushiwa mauchawi. Alafu akaniambia, wewe kuna jambo ambalo ninaliona mamako mkubwa alikutamkia.
Mm.
Yaani mama mkubwa alinitamkia neno. Nikamwambia neno gani hilo? Akaambia wewe kumbuka vizuri, kuna kitu mamako mkubwa mlikuwa mmekorofishana akakutamkia wewe.
Mm.
Niko kwa mganga kumbuka, na ni miaka mingi imeshapita. Imagine mganga anaona maisha yangu nikiwa nyumbani kwetu, nikiwa nasoma, niko kwa mamangu mkubwa ndo ananilea.
Mm.
Nikakumbuka kweli kuna siku mamangu mkubwa alikuwa ameniagiza maziwa. Aliponiagiza maziwa, mimi nikaleta maziwa tofauti na yale ambayo alikuwa ameniagiza. Ameniagiza ya baridi, nikaleta ya moto, akanimwagia.
Mm.
Na siku nyingine alikuwa anapika, sijui nikaa ameniagiza nini, akachukua mwiko ule wenye ugali, jamani, wa moto, akanichapa nao. Kwa kile kitendo kile kikawa kimeniuma, nikamtamkia mama maneno mabaya kwamba wewe una roho mbaya, wewe kwanza sio mtu mzuri wewe, ingekuwa ni mtoto wako ungemfanyia hivi, ni kwa sababu mimi sio mtoto wako wa kumzaa. Na ndio maana nikaropoka kama mtoto, hasira nini. Mama akatamka akasema hutafanikiwa kama mimi sio mama yako, sijui nini. Akaanza kunitamka. Kumbe yale maneno yakawa yana nguvu, mganga nayaona sasa kwamba hayo maneno yako mbele yako, sheri yaonaje?
Mhm.
Yani huo ni ulimwengu mwingine sasa wa roho. Basi akaniambia fanya bidii umtafute mama yako yo, ukamwombe msamaha ili atamke tofauti na vile alikuwa ametamka. Na kweli kwa sababu mimi nilikuwa niko daa na kuna makosa mengine nilikuwa nishamfanyaga mama yangu. Kweli nilimfuataga mimi mama, nikawa nimenuaga vitu fulani, nikamfuata, nikampigia magoti kumbembeleza mama, kama kuna kitu kibao ulinitamkia mimi kama kijana niliishi hapa, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Basi mama yangu akanisamehe na tukawa na mahusiano tu mazuri na mama yangu mkubwa, na ndio maana hata nilivyotoka huko na pesa zangu nilienda pale nyumbani kwake.
Kwa ni maneno ya zamani sana.
Ni ya zamani, nilienda pale kwake na kana niambia niende Sauzi. Ni mambo ya kitoto hayo, alishapitaga hayo yaliyokuwa yamefanyika pale.
Eh, eh.
Lakini cha ajabu katika ulimwengu wa roho, shetani kumbe aliyashikiliaga yale yaliyotamkwa pale, yapo yananifuata kwenye maisha yangu.
Okay.
Sasa mimi niko hapo kwa mganga, anaanza kuniambia. Sasa wakati ananiambia yale mambo, akaniambia bwana, wewe unatakiwa uoshwe kwa sababu umechafuka. Sasa acha 70,000 hapa nikanunue madawa. Unatakiwa upigwe nyungu. Nyungu mimi sio mwenyeji sana wa mambo ya uganga. Mimi niliposikia nyungu, mimi sikujua ni nini. Mimi nikakubali tu, nikamwambia sawa, kesho nitakuja. Akaniambia kesho nafunga biashara mapema uje hapa.
Mm.
Bwana mimi kaenda kwenye biashara yangu, nikasema labda huenda ikawa ndo jibu la maisha yangu, jibu la pesa zangu kuto kupotea.
Mm.
Nikafika nikaenda. Nilipofika pale nikakutana na masufuria makubwa Yani kama yale masufuria kwenye sherehe, masufuria makubwa matatu yako pale yanachemshwa, yani kuni zinawaka, masufuria, maji yanachemka, yani ile kabisa maji ile, yani centigrade 100 kabisa ile nyuzi, yani yanachemka.
Eh. Mm.
Na mle ndani naona kuna mavitu yako mle ndani. Nikaambiwa vua nguo, nikavua.
Mm.
Vua nguo zote, nikavua nguo zote. Nilikuwa nimebeba mgolori, yani blanketi Masai. Nikaambiwa nitandike pale, alafu nikishaitandika nikitoka pale kwenye ile sufuria pale, natakiwa kuja kukaa na kunyoosha miguu yangu pale kwenye ile shuka langu, alafu nijisugue.
Okay. Mm.
Nijisugue kwenye uso, nijisugue, nijisugue, nijisugue. Mganga anautaka uchafu ule nitakao utoa kwenye mwili wangu. Unajua binadamu ukifanya hivi kuna uchafu fulani unakutoka.
Eh.
Ukifanya ukisugua hivi hata kama umeoga kuna kitu kitatoka, ukifanya kwenye mkono kuna kitu. Sasa ule uchafu anautaka.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia nijisugue mwili wangu wote. Kweli bwana, sufuria la kwanza sasa. Sikujua kwamba inakuwaje na ogaje yaba maji yanapozwa, lakini sufuria la kwanza nikaambiwa nikae. Nikaa nimekaa kwenye kigoda. Kigoda ni kiti kidogo hivi cha mbao kimetengenezwa ambacho sio kama hiki nilichokalia, chenyewe kinakuwa chini ya hapa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimekaa, sufuria likaletwa, nikaambiwa nipanue miguu, lile sufuria linakuwa likae katikati ya miguu yangu.
Okay.
Alafu la moto limetolewa jikoni. Nadhani unajua ndugu mtazamaji, mvuke wa kitu cha moto unaumiza.
Eh.
Sasa mimi nimewekwa pale, nikaambiwa nilinamie lile sufuria, alafu likaletwa blanketi zito, nikafunikwa pale. Yaani ule mvuke wote uishie kwenye mwili wangu mpaka yale maji yapoe, na uiruhusiwi kufunua. Nikifunua tu nimeharibu masharti. Kwa hiyo ili kuvumilia, na imekuwa ni vyepesi sana wanadamu kusikiza masharti ya waganga kushinda hata makanisani, kwenye manyumba ya imani.
Mm.
Ukiona mchungaji ufanye kitu fulani unaona kama ni kazi, ni mzigo umepewa. Lakini tukifika kwa waganga huwa tunatii sana. Ile imani ambayo tulikuwa tunaenda nayo kwa waganga, kama tukienda nayo kwa Mungu tutafanikiwa sana.
Eh.
Lakini watu walivyokuwa kwa waganga walikuwa wanamwamini Mungu kwa viwango vikubwa. Wanapokuja kwenye manyumba ya ibada wanakuwa ni watu wa kawaida sana, na mashaka mengi na wasiwasi na kuweka mijadala mpaka kwenye lile neno la madhabahu wanaloambiwa. Lakini mimi niliambiwa neno moja tu, inama. Naumia, lakini nashika lile neno kwa sababu nimeambiwa usikosee masharti.
Mm. Mm.
Nikaumia, yani ghafla tu mwili wangu nikawa na mwaga maji mwili wote, yani majasho ambayo yani nachemka na mwaga maji. Sufuria la kwanza likawa limeisha awamu ya kwanza, likatolewa likarudishwa kwenye moto kule.
Mm.
Alafu nikaambiwa sasa, nikaanza kujisugua, najisugua, najisugua, najisugua. Nilivyomaliza nikaambiwa inuka. Nikaenda kwenye sufuria lingine la moto nikafunikwa, yani ule mvuke wote unaisha. Yani nilikuwa naona kama nakufa, nilikuwa nateseka.
Ndio. Okay.
Lakini hiyo ni vita ya kuzuia pesa yangu isipotee. Hiyo ni vita ya kupambania maisha yangu yasiharibike. Hiyo ni vita ya kuikwepa aibu, kwa sababu mimi nimeshakuwa na pesa, sasa zinaenda wapi?
Mm. Mm.
Na nitafanyaje sasa baada ya zile pesa? Hebu imagine, hata kama ni wewe unaonisikiliza ambao umeanza kusikiliza toka episode ya kwanza. Hebu fikiria maisha haya ambayo umesikia nikiwa nakwambia nyumbani hakuna hela, hakuna mtu wa kumsaidia mwenzake, kila mtu na maisha yake. Nimepata hako kariziki nikaona kama ndio natoboa. Hakuna, yani hizo pesa hakuna, zinaondoka kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa niko pale nawaza, ninafanya nini baada ya hapa? Mimi bora tu nifanye chochote ninachoambiwa.
Mm.
Yaani mimi nitafanya tu, niko pale na mawazo mengi sana.
Okay.
Nawaza au tulizaliwa tukuwa maskini. Kuna msemo wa watu wa ulimwengu wanasema ng'ombe maskini hazai na akizaa anazaa tasa.
Mm. Mhm.
Yeo ni misemo ya duniani. Mungu anaweza kabadilisha kabisa, ndugu yangu. Maisha ya umaskini ukawa tajiri mkubwa, Mungu anaweza. Ila kama hutaokoka utaishi maisha ya huko huko, ndio hao ng'ombe maskini hao. Hayo yatakupata kwa sababu hauwezi ishi zaidi ya yale maroho ya wazazi wako. Kuna mipaka kwenye familia.
Mm.
Baba yako alikuwa maskini, alikuwa hajajenga, kuna maisha walikuwa hawajaoa, hawajaolewa, utakuta hivyo vita vitakufuatilia. Hiyo ndio inaitwa ng'ombe maskini afanye nini?
Vitaendelea. Mm. Hazai.
Hazai. Lakini ukiwa kwenye mikono ya Mungu, Mungu anaweza akasababisha hizo laana zikavunjika zote. Sasa mimi niko katika zile laana, nikiangalia nyumbani kwetu hawajafanikiwa, niko pale kwa mganga, basi mimi nikaona tu nipambane zile pesa zipone. Baada ya hapo nimemaliza yale masufuria pale, mganga akaniambia, kwa sababu wakati nimeenda pale kwa mganga nilikuwa nimevaa cheni za silver, nimevaa pete, nimevaa vitu vya thamani kwenye mikono yangu, bracelet ya silver, nimevaa saa ya silver, nimevaa vitu vya thamani, vito vya thamani.
Ah. Mm.
Nifika pale nikawa nimevivua kwa sababu yule mganga aliniambia kwamba mashetani yake ana majini si ya simba, si mamizimu si ya simba, kwamba hayapendi silver.
Mm. Eh.
Kwa akaniambia nizivue, nikamwambia lakini hizi siwezi kukupa. Kwa hiyo nikachukua daylight kitambaa nikazifunga pale. Kwa ile asubuhi Mida kama saa 11 pale mganga nimekesha naye katika kujisugua mwili wangu na napikwa, eti ndio mikosi inatoka, ndio balaa zinaniondoka, hatari hatari zile zinaniondoka kupitia yale maji ya moto na yale madawa yaliyochemshwa pale na kujisugua.
Mm.
Hasa mganga akaniambia ninyoe nywele zangu, ninyoe, nikate kucha.
Ndio. Yeah.
Ikafika hiyo asubuhi sasa. Hiyo asubuhi ilikuwa mida kama saa 11. Usiku mzima nilikuwa niko pale na mganga pale.
Mm.
Ananiambia, kwa hiyo mimi matumaini ambayo alikuwa ananipa yule mganga, mimi niliamini kwamba ndio naenda kufanikiwa, kwa sababu kwanza akaniambia vitu ambavyo ni vya kigeni kwangu, ambavyo kuvisikia mtu alikuwa siishi naye, afu ananiambia mambo ya mamangu mkubwa huko mimi nilikuwa naishi naye. Kwa hiyo nikamwamini, nikadai sasa huyu jamaa anaweza akanisaidia.
Mm.
Mbabu ule kwanza nilivyoingia pale kutaka habari zangu nyingi wala kujieleza. Sio unaenda kwa mganga anaanza kukuambia wewe sijui nikusaidie nini, hamna, nyamaza kimya. Alafu ndo akaanza kuyaflow maisha yangu.
Mhm.
Na ni kweli akanishika kwa hapo. Sasa ile asubuhi akananiambia hivi, kata kucha zako, kata nywele nini, alafu na huo uchanganye na huo uchafu uliojisugua kwenye mwili wako.
Mm.
Mimi nikakata kucha. Kumbuka mimi nilikuwa nimeokoka.
Sawa.
Nikamwacha Mungu. Niko pale hivyo vitu ninavyoambiwa kata kucha, nilishafundishwaga kwamba kuacha kucha ni kitu ambacho kinaweza kikatumiwa vibaya na mganga. Yaani ni hivi, masuala ya kumwachia mganga nywele, masuala ya kumwachia mganga kucha ama na kuchanja chanja kwenye mwili wako si kitu kizuri kabisa.
Eh.
Najua kwa sababu neno la Mungu nalijua, ila nimesharudi nyuma. Niko hapo kwenye madhabahu ya shetani hapa. Mimi naona tu fresh nifanye, lakini na hofu. Nikamuuliza swali moja. Najua tayari alijiuliza.
Eh.
Nilimwambia, kwani unataka ukazifanyie nini?
Mhm.
Yaani naogopa kulogwa wakati niko kwa mganga pale.
Okay.
Kwani unataka ukazifanyie nini? Akaambia, we usiniulize, hii mimi kazi yangu. We fanya tu kile ambacho mimi nakwambia. Basi mimi nikakubali tu, kama nishaoga maji yake haya sijui nini.
Mm.
Basi mimi nikakubali. Baadaye akaniambia sasa unatakiwa utoke hapa.
Eh.
Hapa kwa mganga hapa.
Mhm.
Hapa kwangu, uondoke hapa ukiwa uchi
Hujavaa kitu.
mpaka dukani kwako. Niliposikia uchi mpaka dukani kwako.
Mm.
Sema uchi tena jamani, kutembea uchi tena hapa.
Mhm.
Usiogope. Unatembea uchi kijana, watu kwenye maisha hela zinatafutwaga kwa njia nyingi kijana. Mkiwaonaga watu wanamiliki pesa, ujue watu wanatokaga mbali na hizo pesa.
Mm.
Kwa hiyo kama unakubali, kumbuka umeshaoga hapa toka usiku huko hapa. Hapa ndo unamalizia sasa.
Eh.
Usiogope, hakuna. Alivyoona mimi nimeogopa, akaniambia kwamba hakuna mtu atakayeniona.
Eh.
Angalia, yani ananiambia tu hata kuona mtu. Yaani nikaamini pale pale kwamba kuna mtu ambaye atakayeniona.
Mm. Mhm.
Pale pale moyo wangu ukachangamka. Kumbe hamna mtu atakayeniona. Mimi mbona tu nafanya. Lakini nikamwambia, sasa kwa hiyo nguo zangu nazibeba mkononi. Akasema hapana, hizi nguo naziacha hapa na unaachana nazo mazima. Yaani hutazifuata.
Ah.
Sasa nguo zangu kumbuka, nimevaa singlet, nimevaa t-shirt, nimevaa jeans, nimevaa boxer. Kwa hiyo ni nguo za ndani. Yaani tuseme anataka nguo zangu na maana niziache kwake.
Ehe.
Bado ni hatari. Mwachie mganga nguo yangu ya ndani.
Okay.
Ni hatari kabisa. Kwa mimi na zile nywele alikuwa ameniambia nikate, alikuwa ameniambia nikate nywele za kichwani, za sehemu za siri na kwenye vikwapa. Ni hatari.
Mhm.
Nikachukua, akachukua mayai manne, akachukua zile kucha zangu, vile vitu vyangu vyote akachanganya kwenye mambo yake anayochanganya, akanipa. Mimi nikaondoka pale nimebeba silver zangu. Sasa nataka kwenda sasa, kuna njia moja ameniambia nisipite uchochoro. Kuna njia moja kwa kule mbele, kuna njia panda, nikipanda nayo njia moja kwa moja natokea dukani kwangu.
Okay.
Kachukua ufunguo wangu, nikaanza safari. Saa 11 Dar es Salaam, ni kama tu asubuhi, watu wako barabarani.
Mm. Okay.
Mishe mishe zimeshaanza. Da, watu hawalali sana. Ni mji wa utafutaji.
Eh.
Nimeanza safari, naenda, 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 nimeshafika mbali na ninapotoka.
Mm.
Kuna mama nikamuona. Sasa mtu ambaye hakuoni, utagundua kwamba watu hawanioni kwa sababu hamna mtu anayejishughulisha na wewe.
Eh.
Mtu anapita na mambo yake. Yeye nashangaa kuna mama mmoja hivi ananicheki. Mama ananicheki. Sasa mimi ikabidi nianze kumcheki. Nikitembea hivi nikagundua mama ananiona pale pale. Siwezi kurudi nilipotoka, niko uchi wa mnyama.
Mm. Okay.
Nimeshafika pale kwenye ile njia panda, nikarusha kwa sababu nilimwambia nirushe pande zote, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, nirushe yale mayai.
Mhm.
Alafu niseme nafungua wateja, Kaskazini waje kwenye biashara yangu, wateja wa kaskazini waje, wa mashariki waje, wa kusini waje, wa magharibi waje.
Mm.
Alafu napasua yale mayai pale, alafu ninyooshe mpaka kwenye biashara yangu.
Mhm.
Nikafanikiwa kupasua mayai pale. Ishi imekuja, nimegundua kwamba naonekana.
Mm.
Kwa hiyo sidhani kwamba nina ujasiri wa kuendelea kunyoosha,
Sawa.
yaani mpaka nifike pale dukani kwangu. Pale nilivyoona vile ninaonekana, nikaanza uchochoro, chochoro, chochoro, chochoro. Siwezi kurudi nilipotoka. Ndani ya duka nilikuwa naenda kwa sababu kuna nguo zangu pale. Mimi nilikuwa naishi ndani ya duka langu lile lile. Kuna begi langu la nguo liko pale.
Mhm.
Nikaondoka nikaenda pale, nikaanza kuchafuta ufunguo. Nikifika pale nisihangaike kwamba ufunguo ni wa kufuli la juu, huu ni ufunguo wa kufuli la katikati, huu ni ufunguo wa kufuli la chini.
Mm. Mm.
Nilitabika ni kama kujizalilisha. Pesa inazalilisha sana watu. Na ndio maana kuna mtu unaweza ukataka kusaidie, asikusaidie.
Mm.
Na ukaanza kulaumu watu, oh, ana roho mbaya na hela zake. Oh, hujui siri ya hela ya mtu. Angalia hizo tabu ambazo nilikuwa nazipata. Yaani mtu anaona kabisa, yaani hizi tabu hakuna, akupi lifti, atakupita hata kama ni ndugu yako, hata kukaribisha kwenye nyumba yake, kwa sababu yani yeye anajua mapesa yake jinsi ambavyo umeyapata. Kwa hiyo sasa mimi nimefika nikawa napita chochoro kwa chochoro, nikafanikiwa nikaingia ndani ya duka langu.
Mhm. Mm.
Kavaa nguo. Nikawa nasubiria mabadiliko. Sasa sijui kwa sababu labda nilivunja masharti yale kwa kutokuonekana, nikaanza kupitia njia za chochoroni, mimi nikatazwa.
Sasa suluhisho onekana.
Nimeshaonekana, lakini sasa nikaogopa kuendelea kuwa na mwendelezo wa kuonekana kwa watu wengine.
Ah, sasa kama yeye alikwambia huonekani na wewe ukaonekana.
Sawa, mganga anaweza akakwambia kaangalie ile kamba pale afu kaishika ikawa ni nyoka. Yaani yeye anakutuma ili uende pale kukutole woga.
Eh.
Hata kama ukionekana umekuwa ushaenda.
Okay.
Sasa mimi nikawa nimeingia kwenye duka langu sasa, nikawa nasikilizia sasa matokeo hakuna.
Mm.
Sawa, aliniambia mambo ya ukweli, sijui kuhusu familia yangu, sijui kuhusu pesa zangu, lakini bado vita ni ile ile.
Mm.
Pesa zinapotea. Kumbuka siku moja, kwa sababu zile frame pale zilikuwa zimefungwa, hakuna frame ambayo iko wazi, ni ile moja tu ya pale, na mimi ni mtu wa pili pale.
Mm.
Kuna jamaa mmoja alikuwa na duka pale, alishindwaga kulipa kodi.
Mhm.
Kwa akawa amefunga duka, akawa ameenda kutafuta kodi ndio aje alipe, atoe bidhaa zake, kwa sababu maisha ya frame yamemshinda. Kwa anataka kwenda kuanzisha maisha ya genge la mtaani.
Mm.
Sasa katika harakati za kukomaa kutafuta frame ya mtaani, kutafuta na kodi ya watu kuja kulipa, ikawa imechukua kama miezi mitatu hajaja pale.
Mhm.
Kwa mimi nilikuwa nakutana tu na story. Kwa hiyo siku akawa amekuja, kabla hajafungua duka lake pale, akawa kuna watu wanajuana nao pale, wanapiga naye story. Oh, vipi za siku nyingi, poa bwana, ulikuwa umeenda wapi? Akaanza kueleza bwana, maisha magumu, kwa nimeenda kijijini, sijui mamangu alikuwa anaumwa, lakini hii biashara kufanya kwenye frame imenishinda, nataka nifanye genge la nje.
Mm.
Kwa hiyo nimekuja kuchukua bidhaa zangu
Mhm.
ili nikaendelee na maisha mengine. Sasa
Mm.
kapiga story pale, na mimi akawa ananiangalia. Kumbe jamaa naye alikuwa anakutanaga na yale mapanya mle ndani.
Ah.
Akaniambia tu, ananiuliza tu vipi biashara inaendaje? Mimi kitu nikawa nakiri tu ushindi kwamba biashara iko poa, hakuna shida, hakuna nini, kwa sababu yale mambo ninayokutana nao pale, yani ni siri yangu, ni maisha yangu, siwezi kumwambia kila mtu.
Okay.
Sasa cha ajabu jamaa, basi tumeshamaliza mazungumzo, akaenda akafungua duka.
Mm.
Hey!
Mm.
Anafungua duka, anaingia dukani kwake hivi, jamaa analia.
Eh.
Nini jamaa anakuja kutoka hivi? Jamaa analia, sitafanyaje? Kuingia ndani hivi. Ni hivi.
Mm.
Yaani kulikuwa kuna sio duka bana, kuna mabiskuti, kuna maji, kuna juisi, kuna nini.
Eh.
Yaani vimeliwa vyote.
Vyote. Aha.
Machupa, ni stoku za machupa, yako machupa tupu.
Mm.
Vimiminika vyote vimenywewa. Yaani wale panya wametoboa zile chupa zote, wamekunywa juisi, wamekunywa, yani hiyo miezi mitatu, wametaga, wamezaa, watoto wako kwenye usukari, watoto wako kwenye, yani kwenye magunia yale mengine yani yameliwa.
Mm. Ni sherehe ya panya, tafrija fulani.
Yaani kuna panya hivi.